Mpenzi mtazamaji wa Baraka TV, Bwana Yesu asifiwe, mwana-kondoo ameshinda. Nikukaribishe tena katika somo la kalenda kwa siku hii ya leo. Siku ya leo ni tarehe 19 mwezi wa 4. Ninakushukuru sana kwa kutenga muda wa kutazama televisheni yako pendwa ya Baraka. Asante sana, na kama ungeweza basi ni vema endapo ungempigia na mwingine simu kwamba mtumishi yuko mbele hapa analeta ujumbe wa neno la Mungu, itakuwa vema zaidi, utakuwa na wewe umenisaidia kuhubiri pamoja nami. Na leo ninaomba tuangalie kipengele tulichopewa katika Ezekieli, Nabii Ezekieli sura ya 34 mstari ule wa 16a, lakini pia waraka wa kwanza wa Mtume Petro kwa watu wote sura ya 2 mstari wa 25. Kabla ya hapo, naomba tumkaribishe Mungu kwenye somo letu, tuombe. Tunakushukuru Mungu, tunaomba uwe pamoja nasi. Ninamleta mtazamaji huyu mikononi mwako Mungu, ninamleta kwako, hata kama amepotelea mbali, hata kama amepotea mbali na uwepo wako, namrejesha tena kwenye uwepo wako. Ninahitaji nguvu yako na uwezo wa Roho Mtakatifu ambao unamvuta kila mmoja na kumlazimisha kuwepo kwenye uwepo wako kama upendavyo wewe. Asante Mungu wa mbingu na nchi, tunajua ukuu wako, ndio maana daima tunakuita. Asante kwa kuwa pamoja nasi na utakuwa pamoja nasi hata mwisho kwa somo hili. Amen. Na katika Ezekieli sura ile ya 34 mstari wa 16a, maandiko haya yanasema, nami nitawatafuta waliopotea, nitawarudisha waliofukuzwa. Katika kitabu hiki cha Ezekieli tunaona huu mstari unaeleza namna ambavyo Mungu anakuwa na shauku na watu wake, anapokuwa anatamani watu wote wabakie kwenye uwepo wake. Na unajua Mkristo popote ulipo unatakiwa ujifananishe na kondoo. Kondoo akipotea, na mara nyingi tunaona hata Yesu ametoa mifano au mfano muhimu sana ambao tunaukumbuka kwamba nani kwenu mwenye kondoo 100 akipotelewa na mmoja, asiyewacha wale 99 mbugani na kwenda kutafuta yule mmoja aliyepotea. Sasa andiko hili linatuonyesha jinsi uchungu wa Mungu unapokuwa katika hali ya mtu anapokuwa amepotea, anapohangaika kumtafuta, anapohangaika kumleta tena kwenye zizi lake. Tukitaka kuangalia hayo yote sasa, ili tujue Mungu alikuwa na shabaha gani, ni lazima tuoanishe Agano Jipya na Agano la Kale. Hasa tukiangalia katika Agano Jipya, waraka wa Mtume Petro kwa watu wote sura ile ya waraka wa kwanza wa Mtume Petro sura ya 2 mstari ule wa 25. Hapo tunaona kitu cha tofauti kidogo ambacho kitatupeleka mbele zaidi kuona shabaha ya ujumbe huu kuwepo mahali hapa. Mpenzi msikilizaji, kama nilivyotangulia kusema, sisi ni kondoo mbele za Mungu. Na tunaposema kondoo tuna maana ya kuleta mfano, kwa sababu bila kondoo hakuna mchungaji, na bila mchungaji hatusemi mchungaji bila kondoo, lazima awe anachunga kitu fulani. Kwa hiyo Yesu alitumia mifano ya kondoo, na kwenye Agano la Kale tunaona huo mfano wa kondoo, lakini pia kwenye hizi nyaraka tunaona mfano wa kondoo unajitokeza hapa kwenye Petro, waraka wa kwanza Mtume Petro sura ya 2 mstari wa 25. Hapa panasema hivi: kwa maana mlikuwa mnapotea kama kondoo, lakini sasa mmemrudia mchungaji na mwangalizi wa roho zenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwangalizi wa roho yako ni Mungu. Popote ulipo hapo unaponitazama, ujue yupo anayekuangalia, ni Roho Mtakatifu. Na kunakuwa na huzuni kubwa sana kwenye jeshi la mbinguni ikiwa roho yako ikapotea na kuendelea mbali na maovu ya dunia. Lakini unapomwelekea Mungu kimawazo kwa nafsi yako, kunakuwa na furaha sana. Kumbuka hapa Mtume Petro anatumia mifano ile ile ambayo mtangulizi wake Yesu Kristo alikuwa akiitumia hasa wanapokuwa kwenye safari zao. Na Yesu alijitambulisha mwenyewe tu kabisa, mara nyingi akasema mimi ndimi mchungaji wa kondoo. Na sasa hapa Petro anamtambulisha pia Yesu kwamba ndiye mwangalizi wa kondoo wa roho zenu, na akimaanisha kusema kwa maana mlipotea Kama kondoo. Mtu mmoja alikuwa anaendelea kutoa mifano fulani kwamba mtoto mmoja alikuwa amepotea na hakujua kwamba amepotea, kwa maana alikuwa hapo nyumbani palikuwa ndipo palipokuwa na msiba, na kwa kuwa palikuwa na msiba, mazingira ya jirani, kwenye kaya ya jirani, na waombolezaji walifika hata kwao, alafu na pia walikaa kwenye nyumba jirani pia, ingawa msiba haukuwa kwenye nyumba yao kamili. Sasa kwa sababu yule mtoto alionekana akizagaa pale ambapo siku zote huwa anacheza, lakini watu walipomuona wakamchukua wakasema, jamani, huyu mtoto amepotea. Lakini mtoto yule akasema, sijapotea, kwa maana ya kwamba nipo kwenye nyumba tayari, ndo hapa ndo nyumbani. Walipomnyanyua na mama yake akatokea pale akasema, ni wa kwangu jamani. Kwa hiyo ikaonekana kwamba yule mtoto alikuwa amepotea kwa mtazamo. Biblia inatuambia hivi, anayejidhania kwamba amesimama aangalie asianguke. Ikiwa upo kwenye uwepo wa Mungu, usitamani kuwa kama kondoo mpotevu. Kupotea ni vibaya sana, na kama hujapotea, endelea kukaa kwenye uwepo wa Mungu bila kupotea, kwa sababu hapa kwenye andiko hili la 25 tunaona tayari kondoo wapo mikononi mwa mchungaji. Kondoo wapo mikononi mwa Yesu, kwa sababu anamaanisha kwamba mlikuwa mmepotea kama kondoo, lakini sasa mmemrudia mchungaji na mwangalizi wa roho zenu. Mchungaji wetu ni Yesu Kristo. Na mwimba Zaburi anamaanisha neno kubwa sana anaposema Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Kwenye tafsiri zingine katika lugha nyingine hasa ya Kiingereza unakuta anamaanisha kwamba Bwana ni mchungaji wangu, hapata kuwa na kitu ninachokihitaji alafu nikakikosa. Hilo linatupa matumaini ya kudumu kwenye uwepo wa mchungaji mkuu ambaye ni Yesu Kristo. Unajua, unaweza ukapoteaje? Unaweza hata ukawepo kanisani lakini umepotea. Unaweza ukawepo hata kwenye mikutano, kwenye semina, lakini umepotea. Kupotea kwa Mkristo sio kuondoka kwenye uwepo wa kundi. Kupotea kwa Mkristo ni upotevu wa mawazo. Ukikuta mtu amepotea mpaka amepotea, ameacha kwenda kwenye kuabudu, basi upotevu huo ulikuwa umeanzia nafsini. Nafsi ni kitu cha kukilinda sana. Kuna mahali fulani pameandikwa, jilindeni nafsi zenu. Ukilinda nafsi yako, maana yake wewe unajikabidhi kwa Mungu hata pasipokuwa na watu. Wakati fulani hata ukiwa peke yako, lakini hakikisha uko mikononi mwa mchungaji salama, yani Yesu Kristo. Na sisi sote tusijidanganye, tulikuwa tupotee kabisa. Sisi sote haikuwa haki yetu kuwa hivi tulivyo. Hakuna mtu ambaye kwa asili yake alizaliwa akiwa ana Yesu Kristo. Lakini Yesu Kristo tunakutana naye kwa njia ya imani. Na ni kweli kuna wengine wanakuwa wamebatizwa tangu utotoni. Kwa imani zingine, baadhi ya imani watu hubatizwa utotoni, lakini wengine hubatizwa ukubwani. Haina maana kwamba ukisha kubatizwa imeisha. Unatakiwa kuhakikisha uwepo wa Yesu katika maisha yako. Unahakikisha kwamba upo kwenye kundi. Na kuwepo kwenye kundi ni kidhamiri. Huwezi ukajua ni wangapi mnaenda nao katika safari, kwa sababu katika mwili wote mnaweza mkahudhuria, lakini wote mnaweza mkawa mnajihudhurisha kwenye ibada, kwenye semina, kwenye mikutano. Je, ndani ya nafsi zenu mmejihudhurisha? Ukristo ni mchakato wa mtu mmoja mmoja. Mungu yeye anamtaka mtu mmoja mmoja, na mtu anapopotea anapotea yeye kama yeye, tena bila hata watu wengine kujua. Wakati fulani anaweza akajua yeye mwenyewe. Maandiko yanasema jithibitisheni kama Kristo yuko ndani yenu. Kwa hata wewe mpenzi mtazamaji wa Baraka TV, leo naomba ujithibitishe, ujihakikishe kwamba uko mikononi mwa mchungaji mkuu, yani Yesu Kristo, na Roho Mtakatifu yule atushuhudiaye kwamba dhamiri zetu zinatushuhudia kwamba tuna Mungu ndani yetu. Anakushuhudiaje ndani yako? Cha kustaajabisha ni hiki hapa, mpenzi mtazamaji. Kila mmoja anajifahamu vizuri. Yaani kila mmoja anajifahamu vizuri kwamba yupo upande wa Mungu au ameshapotea, ameshika njia yake mwenyewe. Kondoo anapopotea hamaanishi kwamba yupo kupotea, anamaanisha kutafuta malisho. Na sisi kurudi kwetu mara nyingi nyuma kunakuwa ni katika mahangaiko ya maisha haya, na yenyewe maisha haya yana mahangaiko mengi.
Unapohangaikia usisahau kwamba Mungu ni muhimu kabla ya mambo yote. Ni kweli tunafanya utafutaji, tunatingwa na mambo mengi, lakini tusiwe wale wanaopotea mikononi mwa Mungu. Pamoja na yote unayoyafanya, mpenzi mtazamaji, pamoja na shughuli unazozifanya zote utakazozifanya leo na siku zote, hakikisha kwamba lakini bado upo kwenye uwepo wa Mungu, bado upo kwenye uwepo wa Yesu Kristo. Yesu Kristo ana maneno mengi ya kutukumbusha juu ya hili aliyoyasema yeye mwenyewe kwa kinywa chake. Ukiangalia kwenye Mathayo anasema, utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa, yote mtazidishiwa. Lakini sasa tunapotafuta malisho huku na huko, tunaweza tukajikuta tumetembea nje ya mpaka. Tunaweza tukajikuta tumetembea nje ya mpaka wa Mungu, hatujawa mikononi mwa mchungaji salama, mwangalizi wa roho zetu. Mungu anapotuangalia aone siku zote tunadumu kwenye uwepo wake. Mungu anapokuangalia siku zote aone upo kwenye uwepo wake. Anaponiangalia mimi aone nipo kwenye uwepo wake. Na tunajithibitisha ni kwa njia ya maombi. Hakuna namna nyingine. Hatujicheki kwa daktari yeyote. Daktari bado ni Yesu Kristo huyo huyo. Unapotaka kucheki uwepo wako kwamba upo kwenye uwepo wa Mungu au upo na udhaifu fulani, ingia kwenye maombi. Tulia, tenga muda. Tenga muda wa kuingia kwenye maombi. Tulia, hata kama ni chumbani kwako, hata kama sasa hivi unatazama TV hii ukiwa ni kwenye chombo cha usafiri, unaweza kuwa huko kwenye ndege, unaweza kuwa huko kwenye gari, hapo hapo inama na kumuita Yesu akukague, akuthibitishe kwamba upo bado kwenye kundi la wanaosafiri kwenda mbinguni. Safari yetu hii ni kama ukuaji wa mmea. Mmea unavyokuwa huwezi ukauona hata kidogo. Unarefuka lini huwezi ukajua. Unachanua lini huwezi ukajua. Hata ungesimama huwezi ukajua hatua zake zinavyokwenda. Lakini ndivyo hata ukuaji wa hali ya ukuaji wa mambo ya kiroho yanayomwelekea Mungu. Unaporudi nyuma wakati fulani watu hawawezi kujua. Unapokwenda mbele watu hawawezi kujua, lakini watakuona kutokana na wakati huo unayoyatenda. Lakini pia wewe mwenyewe utajithibitisha kwa kuangalia jinsi ambavyo uhusiano wako na furaha ya ulimwengu wa roho inavyozidi moyoni mwako, inakuthibitishia kwamba sasa ninao uwepo wa Mungu katika maisha yangu. Baada ya kusema hayo, mpenzi msikilizaji, naamini sasa kila mmoja aliyenitazama atakuwa na nafasi ya kujithibitisha na kujipima kwamba yuko kwenye mikono ya mwangalizi wa roho zetu, yani Yesu Kristo, ama ameshaondoka mikononi. Huko nje kuna hatari nyingi. Huko nje, ninaposema nje sina maana nyumba nje ya nyumba yako, ninamaanisha nje ya mtandao wa mawazo. Unapofikiri mabaya na kuelekea kuyatenda, kuna mambo mengi ya hatari. Ni lazima tukae kwenye uwepo wa Mungu, ndipo tutakapojiunganisha. Hata ajapo ataona imani ndani yetu na tutaunganishwa naye wakati wa mwisho wa maisha yetu. Mungu akubariki, akuongezee imani, kwa sababu bila imani sio rahisi kumfuata Yesu. Lakini kwa imani tunamfuata kwa sababu macho ya ulimwengu wa roho ndio pekee yana uwezo wa kumuona. Na naomba mpenzi mtazamaji na msikilizaji, tuombe ili Mungu atujalie kuwepo kwenye uwepo wa mchungaji mkuu Yesu Kristo, yani kudumu kwenye utakaso. Naomba tushukuru. Asante kwa neema yako. Mpenzi huyu mtazamaji ametazama na kusikiliza, na najua kabisa kwamba ulikuwa na mpango kamili kabisa kwamba atakaposikiliza na kutazama aelewe, isije katokea kama vile maandiko yanavyosema, wanatazama kisha hawaelewi, na wakisikia hata hawawezi kuelewa. Ninaomba kwa neema yako aelewe kwamba ulikuwa na kusudi gani mpaka ametenga muda wa kusikiliza siku hii ya leo. Naomba kampe neema ya kubaki kwenye uangalizi wako, na kama alikuwa na hofu juu ya uwepo wako katika maisha yake, sasa umuonekanie, sasa umpe kibali ya kukuona, umuonekanie akuitapo, ushuke akuitapo Yesu. Katika jina lako tunaomba na kuamini, amen. Mpenzi mtazamaji, kama unataka kuwasiliana na mimi kwa njia ya simu ama unataka maombezi pengine au ufafanuzi zaidi juu ya hili, kumbuka hapa tunakuwa na muda mfupi, lakini tunaweza tukawa na muda mrefu wa mjadala kwa njia ya simu. Unaweza ukanipata kwa namba 0768 311, 0768 311 au 0673 311 883. Naitwa Mchungaji Jonam Msangawale wa kanisa la Moravian Tanzania, Jimbo la Kusini Magharibi. Bye bye.